Ili nimtumikie, moyo wangu uliogopa kwa changamoto zilizokuwepo. Roho Mtakatifu kantia nguvu, kanambia usiogope, songa mbele, hubiri neno, tangaza neno, watu waokolewe.
Kwanza sikupendi wewe,
Ila mimi nakupenda sana.
Na ninakuchukia,
Ila mimi sikuchukii.
Na usije fikiri kwamba mimi na wewe tunaweza tukajenga urafiki na ukawa rafiki yangu mpendwa. Alafu wewe
Oh, mwana wangu Rumo.
Ombea. Haleluya.
Amen.
Omba juu ya mume wako. Ee Mungu, badilisha huyu kiumbe. Bwana Yesu sifa. Mungu saidia. Unajua kuna watu wamekata tamaa kuombea ume zao kwa sababu ya matendo ya ume zao. Wanaona huyu jamaa nimeomba lakini bado mambo yamekuwa nini? Magumu. Yaani koma yale yale. Yaani umeomba leo asubuhi ndo anaongeza vituko. Anasema enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Na baada ya wao kubatizwa, kinachofuata ni nini? Sio kustarehe, ni kazi ya Bwana. Mwambie jirani yako sio starehe. Ni kazi ya Bwana. Haleluya. Sasa watu wengi wanaona kwamba nikishabatizwa ndo basi. Wewe umebatizwa tayari, umeshadhihirishwa ishara ya kufa na Kristo na kufufuka na nani? Kwa hiyo kama umefufuka na Kristo, kwa maana hiyo lile agizo la enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi lazima ulifanye. Kama ni mwenye haki lazima uzalishe mambo mema. Kama ni mwenye haki, kila utakalolizungumza lifanyike baraka kwa Mungu na kwa wanadamu.
Amen.
Na ndio maana Yesu, mwambie jirani yako Yesu.
Yesu.
Akumpendeza Mungu peke yake. Haleluya. Alikuwa anakuwa katika hekima na kimo. Maandiko yanasema akimpendeza Mungu na wanadamu. Sababu anasema haki yao wenye haki itawaokoa. Usitake kujitetea katika shida. Usitake kujitetea katika majaribu. Usitake kujitetea pale walipokuchafua. Usitake kujitetea na kusema kwamba hapana, mimi hapana, mimi hapana. Hapana, wewe unajijua mwenye haki, simama katika haki. Haki yenyewe ndio itakuokoa.
Kwa sasa sitarudi nyuma, nitaubeba msalaba wangu kila siku nikufate Yesu. Ee Yesu nisaidie.
Mama.
Abe, niko huku nyuma. Kuna shida gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Tumaini.
Abe.
Hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe usije kanisani? Eh?
Hakuna kitu kinachonifanya nisije kanisani.
Sasa kwa nini hauji kama hakuna kitu ambacho kinakufanya wewe usije kanisani? Kwa nini hauji?
Nitakuja.
Hmm? Kwa sababu nikikuangalia vitu ambavyo unavifanya kidogo mimi vinaniumiza. Sawa sawa?
Sawa.
Mimi ni mchungaji wako, sio mchungaji wako?
Mchungaji wangu.
Ni mchungaji wako, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kama mimi mchungaji wako na mimi kama ndiye ambaye ni mchungaji naye kuongoza, lazima utii mamlaka. Sasa wewe ni kuweke katika kundi gani? Kundi la mbuzi, kundi la kondoo au kundi la ng'ombe? Ni kundi lipi ambapo wewe hapo upo katika haya makundi matatu? Kati ya kundi la mbuzi, kundi la ng'ombe na kundi la kondoo, lipi ambalo wewe hapo upo katika hilo kundi?
La kondoo.
La kondoo.
Ndio.
Unajua sifa za kondoo?
Mkuu, nimekuja hapa na shida kubwa sana. Kila jambo nitakalotaka kulifanya nashindwa. Kuna mtu mmoja ananisumbua sana na jina lake anaitwa Grace.
Unataka nini?
Nimekuja hapa nahitaji nguvu ili niweze kutimiza ile adhabu uliyonipa.
Sawa sawa. Sasa nisikilize kwa makini sana. Ili niweze kukusaidia, nataka niletee mtoto wa miezi 4 au 5. Nina kazi naye. Baada ya kuniletea huyo mtoto, ndipo nitakuongezea nguvu ili uweze kukamilisha adhabu yako. Sawa?
Sawa mkuu. Ila mkuu, unafikiri inaweza ikawezekana? Kwa maana chachu kubwa ni Grace, amenizuia. Kama nimeshindwa kwa wakubwa, unafikiri kwa huyu mtoto itawezekana?
Huyo ni mtoto mdogo sana. Sisi tumeshindana na watu wazito. Grace hawezi kutuzuia sisi kwenye kazi zetu. Hawezi, ni mdogo sana. Sasa nakuongezea nguvu za ziada ili ukakamilisha hizo zoezi na kuniletea huyo mtoto. Sawa?
Sawa mkuu.
Huyo ni mtoto mdogo sana. Tumeshindana na watu wazima, alafu tushindane na kitoto kidogo hicho. Kwanza nakuponya huu mguu, kafanya kazi yangu.
Sifa ya kondoo, anaisikia sauti ya mchungaji wake. Sifa ya kondoo, analijua zizi lake. Sifa ya kondoo, apelekwi pelekwi kama kupelekwa tu, bali yeye ndo anajua hapa hili ni zizi langu na huyu ni mchungaji wangu. Kwa hiyo kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao. Sasa ni kitu gani ambacho wewe kinakufanya usije kanisani? Hebu leo nataka unieleze, kwa sababu kila siku unaniambia nakuja, kila siku leo nakuja, hii nakuja, hii nakuja, halafu hauji. Ni sababu zipi?
Sababu hamna.
Sasa kama sababu hamna, niki
Naomba nisamehe mchungaji. Kuanzia Jumapili naanza kuja.
Kuanzia Jumapili na hizi ibada za katikati,
Nitakuwa nakuja.
Ibada ya Jumatano, ibada ya Jumapili,
zote nitakuwa nahudhuria.
Pia Ijumaa ni siku ya wamama, hauonekani.
Nitakuwa nakuja. Naomba nisamehe.
Kwa kweli umenikwaza, kwa sababu ni mtu ambaye nilitarajia kwamba baada ya kuzungumza nawe kiundani zaidi utanielewa na utachukua hatua ya kuja wapi kanisani, lakini matokeo yake sasa sijui ulinidharau, sijui ulinichukuliaje, haujaja kanisani. Ni kwa nini?
Kiukweli mchungaji, naomba tu msamaha kwa yote. Kwa kuanzia sasa nitakuwa nakuja kanisani, sitakuja kushinda tena. Mchungaji, na kuahidi, naomba nisamehe kwa yote.
Kiukweli nachohitaji utiifu. Kama upo kwenye kundi la kondoo, kuwa mtiifu kwa mchungaji wako. Sawa sawa?
Sawa.
Hebu imagine, fikiria wiki ngapi upo nyumbani eh? Ila okay, anyway, nachotaka ni kuone kanisani. Umeelewa?
Sawa mchungaji.
Nachotaka ni kuone kanisani, kwa sababu kama mimi ni mchungaji wako na wewe ni kondoo wangu, mchungaji wa kundi akiona mmoja wao kati ya kundi akianza kulegalega, akianza kukimbia kimbia, kutembea tembea, kazi yake ni kumrudisha kundini. Kwa hiyo nataka nikurudishe kundini. Sitaki haya masuala ya ajabu ajabu, masuala ya kona kona. Acha ujanja wa duniani, hebu njoo tuabudu pamoja.
Ila mchungaji, samani. Yaani kwa mfano kama siku za Jumapili utakuta yani usiku karibia kuna kucha, yani inakuwa yani nina moyo ule wa kusukuma kusema hivi saa hizi nikiamka nijiandae niende wapi kanisani. Utashangaa ikifika labda saa 2, yani ninakuwa na moyo kabisa unanisukuma niende kanisani, lakini huo muda ukishafika tu, yani karibia unafika tu, kwa mfano utashangaa aka naanza kupotezea, naanza kupoteza, yani napoteza kabisa yale mawazo yote nilikuwa nafikiria kanisani. Sielewi ni shida gani.
Sasa naomba unisikilize vizuri tena, utege sikio lako usikie.
Sawa.
Katika siku ya kwanza ambayo nimekuongoza sala ya toba, ulitangaza vita.
Ndio.
Unalijua hilo? Na kama ulitangaza vita, kwa maana hiyo shetani hawezi kufurahia maendeleo yako wewe kwenda kanisani, kwa sababu ndani ya kanisa uko uzima, ndani ya kanisa kiko chakula ambacho kinampatia mtu uhai, iko nguvu ya Mungu kamili ndani ya kanisa. Sasa ukiwa nyumbani ukiona hiyo roho, kwa hiyo kuna roho ambazo zimetumwa zikuzuie na zikushikilie usiende wapi? Kanisani. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kuishinda ile roho inayokuzuia wewe kwenda kanisani, alafu uchukue hatua sasa, uanze kuchukua hatua. Yaani roho inakuzuia kufanya kuchukua hatua za imani. Wakati inakuzuia, unatakiwa wewe ndo uichukue hatua ya imani, yaani ushindane, kwa sababu Yakobo 4:7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa maana hiyo shetani lazima atapingana, ataleta ushindani ili kukukamata, ili kwamba kukuzuia wewe usipige hatua kwenda kanisani. Lakini unapochukua hatua ya kushindana, nguvu ya Mungu inakuwa ndani yako. Kwa hiyo shetani hatakuwa na nafasi kwako, kwa sababu umechukua hatua za kupingana naye. Kwa hiyo kawaida kazi ya shetani ni kupingana na wateule wa Kristo.
Kwa hiyo wewe ili uwashinde lazima ushindane na hiyo roho, lazima uikatae. Sema, ewe roho, ninakukataa kwa jina la Yesu, hautanizuia mimi, lazima niende kanisani. Chukua hatua, anza kufanya shughuli zako. Kama ni chai, pika haraka. Angalia unazingatia muda. Ibada inaanza saa 4, so lazima uzingatie muda. Lazima ujue kwamba hapa mimi niko ndani ya muda. Lazima ujue, ukiangalia muda wako ujue mimi niko ndani ya muda au siko ndani ya muda. Kwa hiyo saa na muda ndio utakupa kwamba bwana hivi na hivi na hivi. Kwa ili kumpinga shetani, zingatia muda, kwamba hata iweje lazima niende kanisani, hata ukinizuia lazima nipige hatua za imani. Kwa unapochukua hatua, na Mungu naye anaachilia uweza wake juu yako, au anaingiza uweza wake ndani yako. Unanielewa vizuri?
Sawa, nakuelewa.
Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba utashindana na shetani na nguvu unazo. Kwa maana hiyo unaposikia kwamba bana nichukue nifanye hivi na hivi, umeshaweka maandalizi ya ibada. Shetani kazi yake ni kuvuruga maandalizi uliyoyaweka ya ibada ili kukusambaratisha usichukue imani, usifanye tendo la imani. Kwa hiyo ili kushinda lazima ushindane na shetani, sawasawa na Yakobo 4:7, mpingeni shetani naye atakimbia. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Sharti la kumkaribia Mungu lazima uanze kumkaribia Mungu naye atakukaribia. Amina, Amina,
Amina. Amina.
Barikiwa. Sasa ole wako usije kanisani, kwa sababu wewe ni kondoo wangu na wewe ni mwanangu, na kuongoza katika njia ikupasayo.
Amina.
Sawa?
Amina.
Haya. Haya, barikiwa.
Amina.